Bana kwenda.
Bwana, mimi niko poa, niko bie.
Bwana, kila mwananchi leo anafurahi.
Na furaha binafsi mimi kwanza na furaha kwa kuona kikosi changu ile performance ambayo nilikuwa naitegemea au ambayo ilikuwa imeshapotea sasa inaanza kurudi, na kitu kikubwa zaidi kocha kubadilisha mpira ambao tulikuwa nao mwishoni hapa kwa Gamondi mpaka kufika level zingine. Sasa tunaanza kuamini kwamba tunauendea kwanza ubingwa ambao tulikuwa nao, lakini pia tunaendea nafasi ya kwenda kushiriki robo finali. Naam.
Nini ambacho kimekufurahisha sana leo labda?
Moja performance ya timu, lakini pia performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kile kitu ambacho nilikuwa nakiona kwenye mazoezi binafsi sasa kimeingia uwanjani. Ndio maana umeona kocha ameweza kuamini wale ambao walikuwa hawana nafasi, na unaweza ukajiuliza kwa nini kawaamini, lakini kitu anachokifanya kwenye mazoezi ndio hicho alichokihamishia hapa leo. Hususa kwenye upande wa Kibwana pamoja na wale wengine ambao wote walikuwa hawapati nafasi amewaamini na wamefanya vizuri. Lakini ukiangalia timu jinsi ilivyo perform, magoli yalivyopatikana ni ile Yanga ambayo tulikuwa tumeizoea.
Twende kwa Kibwana hapo. Mmemisi kweli kweli na mlikuwa mnapiga sana kelele kwamba Kibwana acheze, Kibwana acheze. Leo ameonekana na amekuwa na kiwango kizuri zaidi. Unaweza ukamwambia nini labda kuhakikisha kwamba anaendeleza kile ambacho alichonacho ili aweze kujihakikishia kupata namba, kwa sababu sio rahisi kupata namba Yanga sasa hivi ukiangalia kwa namna ambavyo nafasi yake anacheza na wachezaji waliopo.
Kwangu mimi binafsi naujua uwezo wa Kibwana, naujua uwezo wa Kibwana, na ndio maana kuna siku niliwahi kusema uwezo wa Kibwana alikuwa anaujua Nabi, Nasreddine Nabi, alafu anayefuatia shabiki anayeujua uwezo wa Kibwana ni mimi. Yule ni kiraka, hata namba 6 anacheza. Namba tasa ngumu sana ya kucheza uwanjani huwa ni namba 3. Lakini angalia, ni mtu ambaye huwa ana perform namba 2 akiwa fullback wa kulia, lakini leo kahamia kushoto na kafanya kazi kubwa sana ambayo haikutegemewa. Kwangu mimi nimeweza kufurahishwa sana kwa upande wa kocha. Kwanza kaona ana kitu, alafu pili kaweza kumwamini, kacheza dakika 70 na kuendelea karibu 80 huko. Kwangu mimi imenifurahisha sana sana sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho ninaweza nikamwambia Kibwana, hata kama alikuwa hapati nafasi, lakini uwezo wake unajulikana. Unajulikana tena sana. Ukiangalia katika mabeki msimu uliopita kipindi anacheza na Mayele, yeye ndio beki ambaye alikuwa anatoka kwenye fullback ya kushoto, saa zingine anamchezesha kulia, lakini huyo ndo aliondoka na assist nyingi kama nakumbuka, aliondoka na assist zisizopungua 6 fullback, lakini leo ameenda kudhihirisha tena kile kile ambacho alikuwa anaaminiwa kipindi cha kwanza. Naam.
Tunaona baada ya mechi kuisha wachezaji walikuwa wanapasha kweli kweli, mzuka umepanda.
Sio mzuka umepanda, ile ni hali ya Ramovic au kocha la Kijerumani. Kwanza lilisema linataka disiplini. Kama mchezaji hana disiplini hawezi kukaa ndani ya Yanga Afrika. Lakini pili ni mtu ambaye anaweza akawa anajituma. Kwangu mimi nimeona hili jambo la kurudisha heshima logo ya Yanga Afrika naweza kuitumikia. Hilo ndo limepelekea mpaka unaona wachezaji kama wale pale wanaendelea kupasha, mpira umeshaisha. Yaani ile ni formula ambayo tayari ilishawekwa. Kama ni dozi, ni dozi basi ambayo imewekwa na Ramovic kwamba mpira ukiisha au tunacheza au hatuchezi, no kulala, ukiamka wewe chezea mpira, ni jimu na mazoezi, hakuna tena mambo yale sijui unakutana na wachezaji klabu wapi wapi wapi, wengine wakawa wanazusha ule moshi ambao walikuwa nao siwezi kumtaja kwamba bwana anatumia hiki, hapana. Hiyo ndio imeenda kupelekea kwamba heshima ndani ya klabu imesharudi. Hii logo ni kubwa sana ya Yanga Afrika. Kwa hiyo wachezaji wanalipwa fedha nyingi, ila walikuwa hawajitambui. Ndio maana tumeona tuchukue kocha mwenye kaliba hiyo ya kuwanyosha kwa njia ya heshima au discipline.
Tumalizie na Prince Mpumelelo Dube kufunga hat-trick baada ya muda mrefu kukosa hii, sasa amerudi na ameanza vizuri, tumeona kwenye ligi kuu.
Kwanza nikuthibitishie wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya Yanga Afrika ni wazuri sana. Hata Dube kwangu mimi sikuwa na shaka kabisa, kwa sababu wote waliosajiliwa au wale waliotumika kama scout wa kuleta wachezaji waliuona uwezo wa Dube. Hata sisi mashabiki tuliona uwezo wa Dube na wachambuzi wa mpira waliona uwezo wa Dube. Ila ilikuwa missing tu ndogo ya ingizo kwamba nimeenda kwenda kutumikia sehemu mpya, ikawa inamkosesha confidence. Mimi kuna siku niliwahi kuongea na wale ambao ndugu zangu hapo karibu sana na wachezaji. Maana ushauri unaweza ukatolewa ndani ya mitandao, lakini pia ukaribu ujumbe ukaweza kutumwa kwamba Dube hana Hana kasoro kwenye fitness, hana kasoro kwenye uwezo wa kucheza, ila yule alikuwa na kasoro ya pressure. Yani pressure yake ilikuwa juu sana, ya hususa kuitumikia ile namba na kuwaaminisha wananchi kile kitu ambacho alikuwa nacho. Ndio maana ulikuwa unaona anakosa confidence sana, alafu mpira anakuwa hauchezi. Namshukuru Mungu kwa sababu Engineer Hersi ni mlezi wa wachezaji, amewageuza kama watoto, anajua tabia ya kila mmoja mmoja, akaona kwamba awalete watu wenye professional ya kumrudisha mtu kisaikolojia. Ndio maana unaona alikaa nao akaambia bwana tucheze mpira hivi na hivi, lakini Dube ndo alikaa naye sana, ndio maana unaona performance hii inazidi kuendelea. Lakini pia ile hali ya kutokuamini au ya kutokuamini, alisema fanya chochote unachotaka ndani ya imani yako ili uweze kuna nini. Ndio maana aliona kwamba aende kanisani afanyiwe maombi, lakini vitu vingine vitaendelea sawa.
Shukrani sana.
Sio dhambi kwenda kanisani kuombewa.
Kuombewa.
Ukiangalia hata wachezaji wa pili yule mwenye kilo 200 na kitu, naye tumemuona na jana alishinda 2. Kwa hiyo maombi nayo huyo anafanya kazi. Kwa hiyo ameenda kuombewa Dube kapata magoli, lakini pia nao upande wa pili wameona waige kwa sababu mtu wao alikuwa hafungi, nao wamempeleka kule kule. Yule nabii akasema bwana hamna shida, mimi huyu nitamuogesha mafuta. Dube
Anafuata nani sasa kwa mchungaji sasa hivi? Anafuata
Kwa mchungaji kwa sasa hivi labda kwa upande wa kule kuna mtu anaitwa Mkwala ile yenye refu goli wa ndio nilikuwa na process, lakini nabii alimkataa. Alisema huyu bwana hapana. Huyu anataka kuoga mafuta yote. Yule Mkwala alienda kwa nabii, nabii akamkataa akasema huyu anataka kuoga mafuta yote kwa sababu wenzake walikuwa wanagusishwa hapa na miguuni, alafu wanafanyia maombi wanaondoka. Lakini alipoenda Ateba, Dube aliwekewa mkono tu na Bible.
kwenu baada ya Dube. Dube amemaliza, anafuata nani sasa ambaye aende akaombewe tena?
Kwetu sisi tulifanya kwa mmoja.
Au timu
Tulifanya kwa mmoja na tulimpa uhuru. Lilikuwa sio mpango wa timu kwamba Dube ndo aende kwenye maombi, ila tulimpa uhuru. Kile unachokiamini kwenye mpira usogee ili kiwango chako kiweze kurudi. Yule ni mtu wa maombi na anampenda sana Mungu. Kwa hiyo akaona kwamba aende kwa mtumishi wa Mungu ndo akaombewa. Alivyoona ameombewa, siku hiyo hiyo akaenda Kongo na akafunga. Wakaona upande wa pili, na sisi tunataka, wakampeleka Ateba. Ateba zoezi lilikuwa gumu sana kwa sababu ile miguu mpaka leo bado ina kitu kama kasumba. Kwa hiyo akawa ameogeshwa mafuta, kama uliona alikuwa anafanyia kama massage hivi. Anapelekwa mikono anafanya hivi. Kila nabii akisema bwana tumemaliza maombi ondoka, anasema ongezea ongezea ongezea. Na bahati nzuri jana akafunga. Sasa ilikuwa zamu ya Mkwala. Mkwala nabii kamkataa akasema bwana huyu ana shida sana. Hawezi kuja kuoga mafuta yote kwa sababu hajafunga na miaka mingi sana. Asante sana. Sio dhambi kwenda kanisani kuombewa.
kuombewa.
Ukiangalia hata wachezaji wa pili yule mwenye kilo 200 na kitu, naye tumemuona na jana alishinda 2. Kwa hiyo maombi nayo huyo anafanya kazi. Kwa hiyo ameenda kuombewa Dube kapata magoli, lakini pia nao upande wa pili wameona waige kwa sababu mtu wao alikuwa hafungi, nao wamempeleka kule kule. Yule nabii akasema bwana hamna shida, mimi huyu nitamuogesha mafuta. Dube
Anafuata nani sasa kwa mchungaji sasa hivi? Anafuata
Kwa mchungaji kwa sasa hivi labda kwa upande wa kule kuna mtu anaitwa Mkwala ile yenye refu goli wa ndio nilikuwa na process, lakini nabii alimkataa. Alisema huyu bwana hapana. Huyu anataka kuoga mafuta yote. Yule Mkwala alienda kwa nabii, nabii akamkataa akasema huyu anataka kuoga mafuta yote kwa sababu wenzake walikuwa wanagusishwa hapa na miguuni, alafu wanafanyia maombi wanaondoka. Lakini alipoenda Ateba, Dube aliwekewa mkono tu na Bible.
kwenu baada ya Dube. Dube amemaliza, anafuata nani sasa ambaye aende akaombewe tena?
Kwetu sisi tulifanya kwa mmoja.
Au timu.
Tulifanya kwa mmoja na tulimpa uhuru. Lilikuwa sio mpango wa timu kwamba Dube ndo aende kwenye maombi, ila tulimpa uhuru. Kile unachokiamini kwenye mpira usogee ili kiwango chako kiweze kurudi. Yule ni mtu wa maombi na anampenda sana Mungu. Kwa hiyo akaona kwamba aende kwa mtumishi wa Mungu ndo akaombewa. Alivyoona ameombewa, siku hiyo hiyo akaenda Kongo na akafunga. Wakaona upande wa pili, na sisi tunataka, wakampeleka Ateba. Ateba zoezi lilikuwa gumu sana kwa sababu ile miguu mpaka leo bado ina kitu kama kasumba. Kwa hiyo akawa ameogeshwa mafuta, kama uliona alikuwa anafanyia kama massage hivi. Anapelekwa mikono anafanya hivi. Kila nabii akisema bwana tumemaliza maombi ondoka, anasema ongezea ongezea ongezea. Na bahati nzuri jana akafunga. Sasa ilikuwa zamu ya Mkwala. Mkwala nabii kamkataa akasema bwana huyu ana shida sana. Hawezi kuja kuoga mafuta yote kwa sababu hajafunga na miaka mingi sana. Asante sana.